Gharama ya kununua tiketi kwenda Marekani. Watu wamekuwa wanatafuta fursa mbalimbali kwenda nchi mbalimbali. Nimeulizwa swali specific, ni gharama kiasi gani kusafiri toka Afrika kwenda Marekani, lakini hata kwenda Ulaya gharama zinakuwaje? Ni mbinu gani inabidi utumie kupata tiketi nafuu? Kwa sababu kuna watu wanakwenda kwa njia ya kusoma, kuna watu wanakwenda kwa njia ya kutembea, kuna watu wanakwenda kwa niaba ya kufanya kazi, kuna watu wameshinda green card lottery, kuna watu wanaenda kwenda kuungana na familia zao permanently. Kwa kuna factors nyingi za kuconsider mtu kusafiri. Sasa unapotafuta zile tiketi unaangalia vitu gani? Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo nitavizungumza hapa ambavyo inabidi uvizingatie katika kutafuta gharama, kupunguza gharama ya nauli. Kitu cha kwanza, unasafiri toka kwenye airport gani? Hiyo airport kama iko Afrika, iko East Africa, iko Central Africa, iko West Africa. Na katika hiyo nchi yako ina hiyo usafiri wako unaanzia wapi? Kwa mfano, mtu ambaye yuko Tanzania, je, uko Mwanza, unataka ukate specific kuanzia Mwanza wa connect na local flight mpaka Dar es Salaam, au utakuja kwa usafiri wako mwenyewe mpaka Dar es Salaam uanzie Dar es Salaam, au usafiri kuanzia Arusha na Kilimanjaro, au uanzie Zanzibar? Kwa unapoanzia kwenye ile major airport inapunguza gharama. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unapokwenda katika ile nchi kama vile Marekani, unakwenda Marekani upande gani? East Coast, Central ya US au West Coast? Obviously ukitokea Afrika, especially East Africa, unapokuja Marekani, obviously upande wa kwanza kuingia Marekani hapa mwanzoni ni East Coast ma New York. Lakini ukisema mpaka uende mpaka West Coast ambako iko California kule au Washington Seattle, au uko upande wa wanaenda nani Portland Oregon, au unaenda kule unaenda Arizona, ni West Coast. Muda kutoka East Coast huku mpaka kule ni masaa 5 mpaka 6 kwa ndege. Kwa hiyo mtu anaenda West Coast, gharama yake ya tiketi inakuwa ni kubwa kipindi fulani. Kwa hiyo inategemeana unaenda upande gani wa Marekani. Kitu kingine ni kwamba unaposafiri kwenda Marekani, unaponunua ile ticket, unanunua tiketi leo, unaondoka kwenda lini? Unanunua tiketi leo, unaondoka wiki hii hii, au unanunua tiketi leo kwenda mwezi ujao, au baada ya miezi miwili, miezi mitatu ijayo. Kunapokuwa kuna distance kubwa from the day unanunua ticket na siku unasafiri, gharama inazidi kupungua. Hii nimesha kuitumia na ndio naitumia mara kwa mara. Mwaka mmoja nilinunua tiketi mwezi wa 10, lakini nasafiri mwezi wa 5. Tiketi ile ilikuwa inauzwa dola 620. Ilikuwa ni tiketi kwa kampuni ya KLM, ilikuwa ni tiketi kupitia Swiss Air. Makampuni makubwa kabisa yanauza tiketi dola 600, 620, 650 kutoka Marekani kuja Tanzania. Lakini vile vile kuna muda nilinunua tiketi kutoka Marekani kutumia Qatar Airways kwa dola 810, afu kipindi kingine kanunua 850, kwa sababu nilinunua miezi mitatu, miezi minne kabla ya safari. Kwa hiyo unaponunua, unapokuwa na muda wa kutosha, una option nyingi na unaangalia ipi ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kitu kingine ambacho kuzingatia ni kampuni gani unayotumia. Ukitumia kampuni ya Kiafrika au kampuni ya Kiarabu, gharama zake zinakuwa ni nafuu tofauti na kampuni ya watu wa magharibi, yani wazungu. Kampuni kama British Airways, kampuni kama nani KLM, Swiss Air, Delta, United Airlines. Hizo ni kampuni mfano ambazo ni za kimagharibi ambazo gharama yake ilikuwa ni kubwa tofauti ukipanda Ethiopian Airways, ukipanda Turkish, ukipanda ndege kama Qatar, ukipanda Emirates. Gharama za hizi ndege zingine za Kiarabu na Kiafrika zinakuwa ni nafuu tofauti na hizo ndege zingine za kimagharibi. Kwa inabidi uangalie unataka kwenda kwa shirika gani, unalipenda kwa sababu gani. Kuna baadhi ya mashirika mimi siyapendi hata kama gharama yake ni nafuu, kwa sababu experience unakutana nayo katika yale mashirika. Kwa hiyo inabidi uangalie unataka kutumia mashirika gani na kwa nini. Sababu nyingine au kitu kingine cha kuzingatia ni majira unayokwenda kusafiri. Ukisafiri kipindi ambacho ni high season, kipindi cha summer ambapo watu wengi wanasafiri, gharama huwa ni kubwa tofauti ukisafiri kipindi cha winter. Kwa mfano, mtu anasafiri mwezi Oktoba, Novemba, Disemba, January, February, March up to April sometimes, gharama inakuwa ni nafuu tofauti hiyo April mwishoni mwishoni au May kwenda mpaka mwezi wa 8 ambapo ni season ambapo watu wengi wanasafiri.
Sasa unachoweza kukifanya ni kwamba unapokwenda kununua ticket, fanya search. Ukienda kwenye website inaitwa Kayak, ile ni website ambayo unaweza kupata range comparison ya mashirika mengi. Unaandika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, go and return mfano ni one way, itakwambia, inakupa mashirika mengi karibia yote, cheap to higher prices. Ukienda kwenye google.com/flights, ambayo nataka ni Google Flights, na wenyewe wanatoka comparison ya flight ticket zinakuwaje, prices zake zinakuwaje. Kwa hiyo unaangalia na pale wanakuwekea kabisa na rangi kwamba rangi kwa kijani ni cheaper, ikiwa rangi ya njano rangi inakuwa ni hivi. Kwa hiyo kipindi fulani unaweza uka play around kuangalia bei zinakuwaje katika kutaka kusafiri. Lakini mimi kuna kitu kingine, kuna website moja, kuna website ziko nyingi, lakini mojawapo sio kwamba nahitaji website kwamba amenilipa, no, nahitaji hii kwamba nahitaji ambayo naitumia. Walikuwa wanataka ni Scott's Cheaper Flights. Yenyewe unalipia membership. Dola 50 ni basic, alafu unanunua premium unanunua kwa dola 100 kwa mwaka. Sasa advantage yake ni kwamba hiyo wanakupa the cheapest flights wanakupatia. Lakini sasa unaweza kuambia bwana, flight kutoka Los Angeles kwenda Rwanda ni dola 600. Lakini lazima usafiri kipindi hiki hapa, miezi hii hapa. Hiyo ndio disadvantage yake. Kwa kama ni mtu ambaye ni content creator, kama ni mtu ambaye anataka au ni mfanyabiashara anasafiri anytime anaotaka, kwa unaweza kupanga safari zako kutokana na affordability ya bei za ticket. Kuna ticket za kwenda nchi za Ulaya dola 250, 300, lakini unaweza kwamba unaenda kipindi cha winter, sio kipindi cha summer. Kwa badala ya kupata dola 800 kutoka mfano kama Missouri kwenda Oslo Norway, ukienda kipindi cha winter unatumia dola 300 au dola 400. Kwa kuna vitu unaweza kuviangalia vya namna ile pale, lakini changamoto ni kwamba kusafiri inategemeana wenyewe wamekupanga ile cheaper ticket inakuwa ni kipindi gani. Kwa unaweza kuwa unasafiri kupitia kitu kama cha namna ile pale. Na hiyo sio kwa sababu tu international flights, hata local flights ndani ya Marekani unaweza kuzitumia hiyo service katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hiyo ni mbinu mbali na mbali unaweza kuzitumia. Kwa hiyo ticket inaweza ikatumika kuanzia dola 700, 600, 500, 1000, 2000, 2500. Kwa hiyo inategemeana hizo factors zote kudetermine ticket gani ununue. Kwa hiyo ni wewe unachukua ujanja wako, unaweza kununua ticket ya dola 600 go and return au kununua dola 1500 go and return. Kuna kipindi fulani nitakupa mbinu moja ambayo nimeitumia na yenyewe. Ilikuwa nikinunua ticket kutumia KLM kutoka ninapokaa Missouri Marekani kuja Tanzania na kurudi, ilikuwa ni more expensive kuliko nikinunua ticket natoka Missouri na kuja Kenya, Nairobi Kenya, alafu nikifika Kenya napanda Kenya Airways nanunua ticket separately kuja Tanzania, alafu nanunua ticket kutoka Tanzania kurudi Marekani. Inaitwa multi city ticket, kwamba nanunua toka Marekani naenda Kenya, lakini baada ya kureturn kutokea Nairobi na return kutokea Dar es Salaam kurudi Marekani, alafu nanunua ticket kutoka Nairobi Kenya kuja Dar es Salaam, separate ticket with Kenya Airways. Bado hiyo technically inanipa cheaper ticket kuliko nikinunua go and return kuja Tanzania na kurudi Marekani, au kutoka Marekani kwenda Rwanda. Kwa sometimes unaweza kuangalia go and return au multi city technique unaweza kuitumia namna gani, unaweza kusave kiasi gani, lakini kubwa zaidi ni wewe kuwa mjanja, usikurupuke kutoka kununua tu kwa sababu tu umeona ticket bei yake iko pale online na unaenda kuinunua, basi unafanya hivyo.